Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika maswali ambayo yako hapa mezani, kabla ya maswali ya watu ambao watakuwa wakinyoosha mikono, na haya ni maswali ya jana tuliyaacha. Wa kwanza anauliza, mimi nauliza kuhusu josho la janaba, vipi mtu anaweza kujimiminia maji mwili mzima kisha akasali bila ya kutia udhu kama alikuwa na janaba, au lazima atie udhu? Barakallahu fik. Tusema ikiwa huyo mtu hatoanza kukoga kwa utaratibu ule ulioelekezwa na sheria, maana yake hawezi kuwa na udhu, kwa sababu atakapokuwa amekoga kwa kujimiminia maji mwili mzima, ni lazima ajioshe sehemu za siri, si ndio hivyo? Na akijiosha sehemu za siri, udhu wake shatenguka. Sasa huyu mtu maana yake akimaliza kukoga ni lazima atawadhe. Inaeleweka vizuri. Ili aweze kuswali kwa kukoga kwake, anawajibika huyu mtu, jambo la kwanza astanji, kwa maana ya kujiosha sehemu zake za siri za mbele na nyuma, maeneo ambayo yalipatwa na athari katika swala lake la janaba. Baada ya hapo atatawadha udhu wake wa swala. Baada ya hapo ataosha kichwa na kukoga mwili mzima. Huyu mtu ambaye ameanza kustanji hana haja ya kupitisha mikono yake katika sehemu zake za siri, kwa sababu ni safi. Simeleka vizuri. Kisha kimaliza kukoga na kuosha miguu yake, huyu mtu ana udhu na atakwenda kusali. Ikiwa atatokewa na moja katika vitu ambavyo vinatengua udhu, sasa hapo itamlazimika atawadhe tena, kwa sababu udhu wake utakuwa umebatilika. Lakini maelekezo ya sunna ya Mtume ya kukoga janaba, na alipokuwa akikoga alikuwa anaanza kutawadha kabla ya kukoga. Wallahu a'lam. Mwingine anauliza, itakapokuwa umetia yakini kidogo, pia alikuwa wakati huo anajiuliza huku rakaa ya pili au ya tatu, anajiuliza hali ya kuwa yupo katika sijda ya pili. Sasa akatia yakini kuwa kile kichache, yaani rakaa ya pili, baada ya kutia yakini hakuka. Hebu saidie, naona kama imechanganya kidogo hizi ibara. Saidie, utaisoma futa utaniambia. Mwingine anasema tunaomba ufafanuzi zaidi juu ya kuweka mikono wakati wa sujudi, kwa pale kuweka usawa wa mabega au usawa wa masikio. Je, usawa wa masikio mikono inajikunja kuliko usawa wa mabega? Na usawa wa masikio, sasa mimi hata kama nitasujudu hapa, sijui kama utaniona, sababu umekaa mbele. Naomba nisimame nionyeshe, atakayeuliza kama atanitazama atakuwa ameelewa. Ama hapa mimi nimesujudu, nikiweka mikono yangu hapa nikisujudu, hii mikono yangu itakuwa sawa sawa nini? Mabega yangu. Unaona? Unaona? Hapa mikono yangu iko wapi? Iko sawa sawa nini? Lakini hii mikono yangu nikisogeza hapa mbele, utaona iko sawa sawa ya masikio yangu. Umeniona? Sasa hapa ndio sawa sawa. Hapa nikifanya hivi, hapa itakuwa kidogo mikono iko sawa sawa na nini? Vipi? Mabega gani iko hapa? Maana hapa ni makosa. Fanya hivi hivi, sio sawa sawa. Hapa mimi natafuta balance kidogo kuweza kubakia kichwa changu chini, au sio? Ama nitakuwa sawa sawa mabega au sawa sawa nini? Masikio.
Mwingine anauliza kwamba kwa mfano mtu hajaweka sutura, tunaweza kupita mbele yake kwa umbali upi au hatupiti hasa hata kutakuwa na umbali gani, kwa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sala na salamu ziwe juu yake. Kama mtu hakuweka sutura, wewe tafuta mwenyewe namna ya kujitetea, usiingie katika waidi ya Mtume, yani usiingie katika makemeo ya nani? Ya Mtume. Midamu umeshamuona huyu mtu anaswali hakuweka sutura, basi wewe tafuta njia, zunguka, nenda kule nyuma, pita uende zako, kwa sababu umbali haujazungumzwa kwamba kama mtu hakuweka sutura umbali fulani unaweza kupita mbele yake. Sasa midamu haujazungumzwa umbali, basi chukua tahadhari, kwa sababu hujui kitakachokuangamiza wewe kitakuwa ni kipi. Unatakiwa kuchukua tahadhari ya kuogopa makosa zaidi, ili uweze kuisalimisha nafsi yako. Cha msingi usipite mbele ya mtu anayeswali. Mwingine anauliza, itajuzu kuomba dua kwa Kiswahili ndani ya swala? Mimi nasema bora zaidi ni kuacha, kwa sababu kauli ambazo wamezitumia baadhi ya wanawachuoni kuruhusu kuomba dua kwa Kiswahili ni ile umumi ya hadithi namna ilivyokuja, ni ile umumi ya hadithi kwamba watu wakithirishe dua, lakini lugha inayotumika katika swala tunafahamu kwamba ni lugha ya Kiarabu. Sasa kutumia lugha yoyote ni jambo ambalo linatia wasiwasi, na ukitaka salama usijitie kwenye wasiwasi. Sawa sawa, ukitaka salama usijitie kwenye wasiwasi. Midamu dua ziko nyingi, jifundishe dua katika dua ambazo unaweza kusoma na usome, muombe Mola wako kuliko kusoma kwa Kiswahili. Kwa hivyo si vizuri kutumia lugha ya Kiswahili. Je, anaruhusiwa kufumba macho pale ambapo anaona khushui au unyenyekevu wake na utulivu wake unazidi? Huo ni udarueshi. Hakuna kufumba macho kwenye swala. Kwa nini ufumbe macho? Haifai kufumba macho katika swala. Unyenyekevu hauko kwenye macho, unyenyekevu uko kwenye moyo. Kwa hiyo jitahidi kuhudhurisha moyo wako na kuvituliza viungo vyako na sio kufumba macho. Kuna watu kweli hufumba macho kwenye swala, hilo jambo halipo na wala halifai. Anasema sallallahu ilaika, kaandika kwa Kiarabu lakini baadhi ya ibara zake sizielewi, lakini hali muslimina fi Palestina fahal yajuzu lana an naqnuta qunutan nazila. Vita Palestina itaisha lini? Si mpaka kiyama hiyo mzee. Utakunuti mara ngapi sasa? Waombee dua inatosha na hakuna haja ya kusoma kunuti. Ama ikionekana kuna haja ya kusoma kunuti, viongozi wa dini wapo watatoa maelekezo na mashekhe wapo watatoa maelekezo. Swala la kuombea dua lipo. Ama kuombea dua Hamas haifai. Kuombea dua wale wanyonge wa Palestina wanaoumia raia ni jambo muhimu sana, watu kuombea dua. Sawa sawa. Ama kusoma kwamba watu wasome kunuti nazila, tukumbuke pia kunuti nazila sio dua maalum. Si mwakumbuka hivyo? Ni dua inaendana na tukio. Sasa unaweza kupanga yale maneno wewe, hakuna. Sio unaweza kusoma Allahumma hdina fi man hadaita, wala hawataki hidayah, wanataka nusura ya vita. So Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita. Hiyo sio dua ya sio kunuti ya kuombea watu wa kule. Waombee yale matatizo waliokuwa nayo ya kuuliwa, ya kunyanyaswa, ya kudhulumiwa. Situfahamiana vizuri. Kwa hivyo jambo hili liko chini ya viongozi wa Kiislamu wanaosimamia masala ya dini, na wao ndio wanaoweza kuliangalia jambo na wakalirejesha, kwa sababu hii ni katika mambo makubwa, sio katika mambo ya dogo. Mnaweza nyinyi mkaamua kwenye msikiti wenu tu mkafanya. Hapana, hili ni jambo la kilimwengu, ni jambo kubwa hili, Na kama ni jambo la kitaifa pia vile vile ni jambo kubwa, basi lazima watakaa viongozi katika dini watatoa maelekezo. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Mwingine anauliza, hivi ni ipi hukumu ya mtu anayeswali akapitiwa na mtu mbele yake akashindwa kumzuia? Hukumu yake amefanya makosa. Kwa nini ameshindwa kumzuia? Kama ilikuwa bahati mbaya yule mtu kapita ghafla na yeye hakutaraji kwamba yule mtu atapita, akapita, yule mtu anapata madhambi, na yeye kwa sababu ameweka sutura hatoingia katika dhambi. Lakini kama atakuwa hakuweka sutura na mtu akapita akamkatia swala, yule mtu atapata dhambi na yeye mwenyewe pia atapata dhambi kwa kutokuweka sutura. Na bali wanaeleza ahlul ilmi, mtu anapokuwa ameswali bila sutura anapoteza nusu ya thawabu zake za swala. Kwa mtu asikubali kupata hasara katika swala ya kupoteza thawabu nusu za swala, wakati swala zenyewe thawabu zake ndogo, alafu tuna uzikate tena nusu zibakie. Kwa hivyo watu wachukue tahadhari kupita mbele za watu, lakini pia watu wawe makini kwa wale watu wanaowapitia mbele kuweza kuwazuia wasiwakatie swala zao. Wallahu a'lam. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi yetu tunaswali katika misikiti ya watu wasiokuwa wa sunna, swala ya alfajiri na wanasoma kunuti. Je, inafaa kuitikia hiyo dua ya kunuti? Kuitikia dua ya kunuti katika misikiti ya watu wanaosoma kunuti itategemea na mazingira. Kuna amani na hakuna ghasia, na sasa hivi walillahi alhamdu hakuna ugomvi tena kuhusiana mbona hujanyanyua mikono, mbona umefanya hivi. Utaswali wakisoma kunuti, utatulia zako na unasoma adhkari zako za itidali, bas khalas. Kimaliza wakisujudu, mtasujudu pamoja. La umekwenda kuswali msikiti wa wenye vurugu, wameshatoa tangazo, asiyesali kama sisi tusimuone. Mzee utakuja kupigwa. Kwa nini upigwe? Kwa sababu ya kunyanyua mikono? Si unyanyue tu, unanyanyua mikono uswali kwa salama. Lakini walillahi alhamdu, hii ilikuwa kabla baadhi ya mambo hayajaenea. Ilipokuwa madhehebu ya kiibadhi imeingia katika misikiti mingi na maibadhi wengi wana vijisenti na wazee wetu wengi wana hali duni, hela ya kahawa inakuwa tabu. Alhamdulillah, ule ukakasi ulipungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa maibadhi hawanyanyui mikono, hawana kunuti. Sasa na wenyewe wana umoja wa kuvumiliana katika yale waliotofautiana kwayo. Sasa kwa sababu wanavumiliana, lazima wavumilie hawa maibadhi wasiofunga swala wala wasionyanyua mikono kwenye kunuti, na sisi tukapata lifti hapo hapo pia, tukaacha kunyanyua mikono salama, alhamdulillah, tukasoma dua za itidali, tukaswali pamoja. Hiyo ni jambo la kumshukuru Allah. Mimi nakumbuka wakati tuko Mombasa, kuna msikiti mmoja wazee Kibokoni mle, wazee wakorofi sana. Mmoja katika wanafunzi aliswali mle ndani, akanyoosha kidole akakitikisa, la haula wala quwwata illa billah. Yule mzee aliyekuwa pembeni yake alimkamata kile kidole akakifinya mpaka mwisho wa swala, wala hakumwachia. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mzee katoka na maneno, hatuwataki, hatuwataki kwenye misikiti yetu, hatuwataki kwenye misikiti yetu, bakini huko huko kwenu. Hasa msikiti kama huu ukienda swali wanavyoswali wao, kunuti wameinua mikono, nyanyua, wala usigombane kwa ajili ya hilo. Hawapendi watu kutikisa kidole, usiwatikisie kidole, vinyooshe tu inatosha. Hawapendi kugusana kama mahanafi kwenye misikiti ya Wahindi, mara nyingi usimguse. Misikiti pia watu wenye vijisenti kidogo kidogo, usimguse, maana mkono mguu wako unaweza kuwa wewe na fungus. Ukisogeza naye anasogeza, basi japo kidole pia hataki, usimguse, mwache na mambo yake, mwache. Na wewe huna dhima na yeye, huna dhima. Kwa hivyo hakuna haja watu. Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumza masala haya ya kunuti, asema mtu akienda kwenye msikiti wa watu wanakunuti na wale watu hawakubali katika mambo haya, watu wasiokunuti, kunuti na wewe, kuna ugomvi katika hilo. Lakini walillahi alhamdu, sasa hivi hakuna vurugu kama hizo. Watu hawalazimishi tena kusoma kunuti, labda uwe unaswalisha, lakini kama ni maamuma tu hakuna tabu katika hilo. Kwa hivyo wewe wakati imamu asoma kunuti, wewe soma dua zako za itidali, na ni nyingi zinatosha kunuti yao.
Ajabu, hata wanaosoma kunuti pia wenyewe pia hawaijui. Utaona imamu akisoma akifika mahali ananyamaza, na wale wengine pia wanyamaza, hawajui wasome kitu gani. Na ukibuza kwa nini umenyamaza? Eti mmoja asema hapa ni sehemu ya sifa za Allah. Kwa hiyo kila mmoja amsifu mwenyewe Allah. Sifa gani zimeandikwa pale ambazo watu watakiwa kumsifia Allah? Ni vitu ambavyo havipo. Lakini pia utagundua kunuti imamu mwingine anaweza kuifanya ndefu kuliko rakaa ya kwanza na ya pili. Rakaa ya kwanza akasoma Alam Nashrah, rakaa ya pili akasoma Qul huwallahu, kunuti nusu saa nzima. Aonyesha uhodari wake kuwa anajua dua kwa Kiarabu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo usinyanyue mikono kwa sababu sio jambo la sunna. Midamu kuwe na amani na umezingatia hali ya mazingira ya msikiti, hauna msikiti, hauna magomvi na hauna vurugu. Ama kuna vurugu, basi nyanyua. Mwingine anauliza, kuna mmoja miongoni mwa walinganizi wa kihizbi aliidogosha swala na kusema kuwa hutoingia peponi kwa kuswali kwako. Zipi nasaha zako juu ya kauli hii, hususan kwa wale wanaowadharau wanaoshikamana na ibada hii ya sala na pale watakapokumbushwa kwa ibada hii? Haya ni maneno ya kifidhuli, haya ni maneno ya kifidhuli, na huyu bila shaka atakuwa si mtu anajua dini. Bila shaka si mtu anayejua dini. Mtu yeyote anayejua dini hawezi kusema kwamba utaingia peponi kwa swala yako, wakati swala ndio amali ya kwanza. Bali siku ya kiyama Allah atauliza mbele ya malaika, aina jirani? Watu wako katika mahshar, Allah anauliza wako wapi majirani zangu? Wako wapi majirani zangu? Malaika watamwambia nani anafaa kuwa jirani yako ya Rabbi? Vipi mtu atakuwa jirani yako? Ndio wako wapi wale watu waliodumu katika ibada ya sala? Wako wapi watu ambao walihifadhi swala zao? Hawa ni majirani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika watu watakuwa na wadhifa mkubwa mbele ya Allah siku ya kiyama ni watu waliodumu katika ibada ya sala. Vipi wewe udharau swala kwamba huwezi kuingia peponi kwa swala yako? Ataingia na nini sasa, wakati hakuna ibada ambayo zimekuja hadithi za Mtume kuonyesha ukafiri wa mtu kwa kuiacha jambo hilo kama swala. Tofauti farka baina ya mshirikina na Muislamu nini? Ni swala. Sasa unataka ibada gani nyingine? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kuna sahaba akamwendea Mtume kumuomba mtumwa wa kumsaidia kazi, mtu wa kumsaidia kazi. Wakija wale mateka, Mtume unikumbuke. Akamwambia basi wakija njoo nikumbushe. Walipokuja mke wake akamkumbusha, nimepata taarifa kwa Mtume kuna watu wameletwa wawili, nende mkamkumbushe Mtume. Yule bwana akaenda kwa Mtume kumkumbusha. Mtume akamwambia hawa wapo wawili, chagua mmoja. Yule bwana akamwambia Mtume, nisaidie kuchagua kati ya hawa wawili nimchukue yupi? Mtume akamwambia mchukue huyu, nimemuona anaswali. Yule bwana akamchukua yule bwana akaenda naye nyumbani. Akamwambia Mtume kanichagulisha huyu. Akamwambia mkewe, Mtume kanichagulisha huyu. Mwambie ilikuwaje mpaka kuchagulisha? Nimemwambia Mtume nichagulishe. Akaniambia mchukue huyu, nimemuona anaswali. Ah, umekosa wewe. Sasa mtu anaswali utakaa naye wewe utampa kazi gani sasa? Mtu anaswali utampa kazi gani? Huyu ni mja wa Allah, anataka aswali muda wote, wewe utafanya nini sasa? Na wewe una kazi zako. Maana yake amekwambia mchukue, kamwache huru, huyu anaswali. Mke akamsaidia mume kuyaelewa maneno ya Mtume, yule bwana akamwacha mtumwa, akamwacha huru. Eh bwana, nenda zako huko huru bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya swala. Katika mizani ya kuwachagua wafanyakazi, muangalie mfanyakazi wako anaswali. Lakini sasa hivi katika mizani ya kuchagua mfanyakazi awe haswali, ili duka lisifungwe, au sio? Mambo yako tofauti. Kwa hivyo bila shaka huyu mtu atakuwa hajui umuhimu wa swala na wala hajui faida ya swala. Ushasoma hilo swali? Anasemaje?
Anakusudia katika nini sijida sahwi ile katika sijida ya pili, akajiuliza kama itakuwa sijida ya tatu, yani iko raka ya tatu au ya pili. Sasa katika kujiuliza vile, yani akili yake atokea kile kidogo, lakini kile kitako kurudi pale hakukaa kwenda juu moja kwa moja, baada ya kwenda juu kashastawi kama kawaida ile, akakumbuka sasa kama huku chini
Hakukaa. Anatakiwa arudi.
Kwa hiyo kasahau mara ya pili tena. Siku moja tulikwenda kijijini, kuna watu walikuwa wanafungua msikiti. Sasa yule imamu wa kule, mashekhe wametoka mjini wengi, lakini bahati mbaya akaona kwamba aswalishe mwenyewe swala ya Ijumaa, kasoma hutuba mwenyewe, haijulikani mbele wapi wala nyuma wapi, lakini ndio shekhe wa kata, sijui nyinyi mwahitaji wale mashekhe wa mitaa huko wakubwa wakubwa, wale mashekhe wa eneo. Akasoma hutuba, watu wakamsikiliza, ndio mwenyeji. Sasa aliposwalisha akasahau. Aliposahau akaambiwa subhanallah, hakuelewa, manake alikuwa amesahau kurukuu. Sasa alipoambiwa subhanallah, alienda sijda, akarudi juu, akasoma tena suratul Fatiha, akaambiwa tena subhanallah, akafungua swala akasema tuanzeni upya, mimi kweli sijaelewa. Sasa wakamwambia kwa nini waswalisha? Wewe wajua sura za watu zimekuwa nyingi hapa na wewe hujawahi kuziona, na wote wamekuja hapa mashekhe, kwa nini waswalisha? Si wapishe wageni mashekhe waswalishe. Sasa mtu aweza kukosea kwa ile wasiwasi pia. Sasa huyu mtu kasahau, kashafika sijda, hajashauri hii rakaa ya pili ya tatu, hii ya pili, yeye mwenyewe kasema hii ya pili, ya si ya pili, ukiinuka unamaliza, au sio? Au unakaa tashahud, badala ya kukaa tashahud kapitiliza tena, kaenda, manake anaenda saa ngapi ile, akafikiria tena sasa hii tena itakuwa ngapi sasa? Sasa huyu mtu manake hajaijua swala yake vizuri. Bila shaka atulizane, alafu aangalie swala yake anaitwali namna gani. Lao angekuwa amesema kwamba anaingia swala raka mbili alafu ndo kakumbuka kwamba hii ni ya pili alafu kenda ya tatu, manake atatakiwa arudi chini. Lakini sasa kama swala raka tatu, atakuwa kaenda tatu, atakuwa ameacha kikao cha tashahudi ya kwanza. Atakuwa ameacha kikao cha tashahudi ya kwanza, kwa hivyo yeye atasujudu kabla ya kutoa salamu kwa ajili ya ile tashahudi ya kwanza. Lakini pia kama itakuwa swala ya rakaa nne, maana atakuwa vile vile kaacha tashahudi ya kwanza, hajakosea, kenda rakaa ya tatu, hata swali ya tatu, alafu atakuja kuingia rakaa ya nne. Wallahu a'lam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kuswali katika nyakati tatu: wakati wa kuchomoza jua mpaka linyanyuke, wakati likiwa katikati ya utosi mpaka lipinduke, na wakati wa kuzama. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tunapoingia misikitini tusikae mpaka tusali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Je, nikiingia msikitini wakati uliokatazwa kuswali naruhusiwa kuswali tahiyatul masjidi? Jazakallahu khaira. Sema naam, ndio unaruhusiwa kuswali tahiyatul masjid. Swala zilizokatazwa ni swala zisizokuwa na sababu, ama swala zenye sababu unaruhusiwa kuswali. Mfano tahiyatul masjidi unaruhusiwa kuswali, na pia vile vile mfano rak'atay tawaf, rakaa mbili za tawaf unaruhusiwa kuswali. Mfano vile vile pia salatul janaiz inaruhusiwa kuswaliwa. Kwa hivyo swala zenye sababu zinaruhusiwa na swala zisizokuwa na sababu ndio zimekatazwa. Anasema hili ni wazo ama ni ombi au ni pendekezo. Kwa vile tumemaliza kitabu hichi na shekhe bado yupo, tunaomba tuendeleze kitabu chengine hapa msikitini, kama vile makosa yanayojiri katika janaza na mazishi. Ili ni ombi linawahusu viongozi na sio mimi, ili sina majibu yake. Abu Arqam ndo mwenye majibu ya hilo. Asema kuna sunna ya kupiga mswaki wakati wa swala, lakini tunaona kuna baadhi ya watu wanapiga mswaki wakati wa kuchukua udhu, wakati wa kusali kablia, na wakati wa kuswali fardhi, na wakati wa kuswali baadia. Nyakati zote hizo ni kwa kipindi kimoja. Wakati mwingine wanaswaki hata katika vikao vya darsa au mazungumzo ya kawaida.
Vipi jambo hili la kukithirisha kuswaki kila wakati? Kuswali, kupiga mswaki ni sunna, kupiga mswaki ni sunna katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa anapiga mswaki anapotaka kutawadha, Mtume alikuwa anapiga mswaki anapotaka kusali, Mtume alikuwa anapiga mswaki anapotaka kusoma Qur'ani, Mtume alikuwa anapiga mswaki anapoingia nyumbani kwake, Mtume alikuwa anapiga mswaki anapotaka kulala. Sasa piga mswaki, midamu una nafasi ya kupiga mswaki, piga. Tufahamiana vizuri. Huwezi, unaweza wa asubuhi na jioni, piga wa asubuhi na jioni. Unaweza wa kutawadha, piga wa kutawadha. Tufahamiana vizuri. Kupiga mswaki kuna mfurahisha Allah tabaraka wa taala na kuna mkera shaitani. Kama unapenda kumkera shaitani, piga mswaki kila wakati ili akereke zaidi. Tufahamiana vizuri. Tayeb. Kwa swala la kupiga mswaki ni swala la sunna, na mtu hayo maeneo yaliyotajwa yanaruhusiwa kupiga mswaki, na mtu akipiga mswaki apige, ila isiwe kero kwa wenzake tu. Sasa hakuna haja ya kuwaudhi watu kwa mswaki. Kaa na mswaki wako na upige mswaki na hakuna shida. Mwingine anasema kama piga mswaki lazima usukutue. Kusukutua jambo lingine, kupiga mswaki jambo lingine. Almuhimu, swala la kupiga mswaki limethibiti katika sunna, na hivyo mtu hawezi kulaumiwa juu ya sunna ya Mtume anapoitekeleza. Ni kwa makosa gani unaweza kumkhalifu imamu? La kwanza, sijui kumkhalifu katika lipi. Labda imamu akiwa anaswali haraka sana kiasi wewe huwezi kutekeleza zile nguzo, mkhalifu, mwache imamu aende zake na wewe baki unaswali polepole. Kuna maimamu wanaswali spidi kiasi kwamba hata ule uwezekano wa kusema subhana rabbiyal azim unaukosa. Yaani ukifika yeye kaondoka, ukiondoka na yeye kaishafika sehemu nyingine, kiasi kwamba ule uwezekano wa kusoma suratul Fatiha haupati. Imamu kama huyo mwache, usiswali naye jamaa, mwache huyo imamu. Sawa sawa. Hayo ni katika makosa ambayo imamu akiwa nayo unaweza kumkhalifu imamu. Namna ya kumkhalifu imamu, kaifia yake, unafanyeje? Si unamwacha anakwenda na unabaki unaswali pole pole. Sasa tegemea pia na mazingira ya msikiti. Msikiti unaujua kabisa huu ni msikiti wa watu fulani, wanawachukia watu fulani, na wewe ni katika hao watu wanaochukiwa, alafu ukaenda ukamkhalifu imamu wako. Imamu akisujudu, wewe ndio unarukuu, utakupiga msikitini. Sasa ukipigwa utalalamika umepigwa kwenye swala. Wewe cha msingi hapo ondoka katika hiyo swala, ondoka basi imamu, tuishie hapo. Wewe endelea, nenda pembeni kaswali peke yako. Mimi nakumbuka niliwahi kuswali tarawehi kwenye msikiti mmoja, sikuweza. Yaani haikuwezekana. Imamu alisoma suratul Fatiha kwa pumzi moja, pumzi moja, kuanzia bismillah mpaka wala dhalin. Si imamu gani huyu? Alipomaliza akasoma ina ataina. Hiyo raka ya kwanza, raka ya pili ni wallahu. Ina ataina vile vile pumzi moja. Alafu Allahu akbar, kaenda akagusa akaondoka, sami Allahu liman hamidah, akasema siwezi hapa. Nikafungua swala, nikaenda zangu pembeni, nikaswali peke yangu, nikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu hapa mimi nitakuwa ninacheza, hapa hamna swala. Sasa ukasema kwamba utabakia kwenye safu, wenyewe wamekwenda, wewe umesimama, wamesujudu, wewe umesimama, watakupiga hawa. Wakimaliza swala, nyie kumetaje vikanzo au nini? Visalafi? Yani almuhimu kila watu wana matusi yao. Sasa unaweza ndo wale mawahabi hawa wakaanza kukupiga msikitini. Pata tabu yani, kwa nini upate tabu bwana? Wapishe watu waendelee na ibada zao na wewe kaswali peke yako. Ufafanuzi zaidi juu ya uwekaji wa mikono wakati wa kusujudu. Hii tayari tumeshalionyesha. Si limeeleweka? Tayeb. Mwelekeo wa macho wakati wa kurukuu na wakati wa atahiyatu. Macho wakati wa kurukuu unatazama pale kichwa chako kimeelekea, kwa sababu kichwa kinakuwa sawa sawa na mgongo. Mathalan, Mimi nina rukuu, kichwa changu kitakuwa, mgongo wangu ni huu hapa, mikono yangu nimeipanua na mgongo wangu nimeunyoosha na kichwa changu kinatazama hapa chini. Ni kosa kufanya hivi na ni kosa kufanya hivi. Kwa hivyo midamu ishanyooka tayari, kichwa changu kitakuwa kimeelekea hapa ambapo mgongo wangu umenyooka na macho yangu yatatazama hapo chini palipoelekea kichwa changu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kisha anauliza, je, ni usingizi gani unatengua udhu? Usingizi ule mzito, usingizi mzito mpaka simu inaanguka, hujui, anaichukua mwingine, hujui. Usingizi huo sasa wewe unatengua udhu kwa sababu ushakutoa mpaka fahamu zako tayari. Ama ile nuasi, umesinzia kidogo, umeshtuka, hiyo ni nuasi, haitengui udhu. Wingi wa vitendo vingapi unabatilisha swala? Havina idadi isipokuwa ni vile ambavyo vitakutoa katika sura ya swala, kiasi kwamba mtu aliyekaa pembezoni mwako atakuona kwamba wewe huswali sasa, yaani wewe si mtu uliye katika swala, maanake una vitendo vingi ambavyo viko nje ya swala na ni vitendo mutawalia vinafatana katika vitendo vyako. Hivi ndivyo ambavyo vitakuwa vinaharibu swala yako. Wallahu a'lam. Haya ndiyo maswali ambayo yaliyokuwa yamekuja na alhamdulillah nimeyamaliza yote. Naam.
Barakallahu Sheikh, mimi na swala sasa kwa kuna swali hapa, wakati mwingine tunasema pamoja na imamu kama anatoa salamu ya mwanzo amaliza salamu ya kabla ya salamu ya pili tayari kanyanyuka tayari. Kama hukumu yake nini?
Ni makosa mtu kunyanyuka katika salamu ya kwanza ya imamu. Ni makosa mtu kunyanyuka katika salamu ya kwanza ya imamu, isipokuwa imamu awe ametoa salamu moja kama tulivyosoma kule katika kaifia za salamu. Na hata hiyo moja pia mpaka awe ameimaliza. Akishaimaliza ndipo na wewe unaweza kufanya nini? Kusimama. Ama imamu aliyetoa salamu mbili, wewe huruhusiwi kusimama mpaka amalize salamu ya pili. Ni kosa kusimama imamu anapokuwa ametoa salamu moja, wewe unamalizia rakaa zako. Subiri imamu amalize salamu ya pili. Subiri imamu amalize salamu ya pili. Na baadhi ya wanawachuoni wamekwenda mpaka katika hatua ya kuibatilisha swala ya mtu ambaye atainuka kabla imamu hajamaliza kutoa salamu ya pili. Wallahu a'lam.